Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirina at-tayyibina wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, popote pale unapotutazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimi na wewe ni miongoni mwa wale ambao wameanza mfungo wa Ramadhani kwa spidi kubwa ya ibada na wakaendelea kudumu nayo kati na kati yake Ramadhani kwa spidi kubwa ya ibada, na wanakwenda kuimalizia Ramadhani yao kwa spidi kubwa ya ibada bila ya kuchoka, huku wakiwa wanamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, tutakabalie na ibada zetu na juhudi zetu hizi chache tunazozifanya, ya Rabb, jalia kuwa ni juhudi zitakazoleta natija ya kusamehewa madhambi. Tumwombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala dua hii, na tukisikia inaombwa basi tuitikie amin, asa Mwenyezi Mungu akatujalia min almaghfurin insha Allah. Leo insha Allahu taala katika darsa yetu ya kipindi hiki cha Ramadhan, tukiwa tunachuma faida zinazopatikana katika ayat zinazozungumzia waqa'atu Badr, tukio la vita vya Badr, na tunakwenda nalo kwa kiasi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, ingawa faida ni nyingi sana. Leo tunamalizia sehemu ya kwanza tuliyoiandaa, yani mazungumzo kabla ya vita yalikuwaje mambo, yani kabla ya kuingia kwenye vita vyenyewe, ili tuingie sehemu ya pili ndani ya vita mambo yalikuweje, kisha tupate faida insha Allahu taala zilizomo katika aya hizo. Tukizimalizia ayat zenye kuzungumzia kabla ya vita, na tumesema aya hizi zinapatikana katika Suratul Anfal kuanzia aya nambari 5 mpaka aya nambari 8. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyan kaannama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum watawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bikalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila walau kariha al-mujrimun. Leo tunamalizia hii aya nambari 8. Liyuhiqqa al-haqqa, lengo analolitaka Allah hapa duniani hakuna vingine, aithibitishe haki tu, wayubtila albatila, na aibatilishe batil tu, walau kariha almujrimun, hata kama watachukia waovu. Maneno haya wakati wanaambiwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wanaambiwa kupigana nyinyi vita na kushinda vita mukiwa muko uwanjani, hii ni alama kubwa ya kuithibitisha haki kulikoni mungelikwenda mukauzunguka msafara mukapora ile mali. Duniani habari zikienea kwamba nyinyi mume revenge mukachukua mali za ule msafara kwa sababu mali zenu walizizuia katika ardhi ya Makka, dunia ikisikia hivyo itakuwa si alama wala si sababu ya kusababisha watu kujua kwamba Uislamu ni dini ya haki. Kwa nini? Wamekwenda kuvamia ghafla bila taarifa. Kwa hiyo bado haki isingedhihiri kwa mfumo huo. Lakini hebu niambie, wakipata taarifa ya kwamba Waislamu wameingia kwenye uwanja wa vita wakiwa hawakujiandaa na vita, watu 313. Makuraish wametoka wameingia katika uwanja wa vita wakiwa wamejiandaa na vita, jeshi la watu 1000. Halafu Waislamu wakashinda vita hivyo, wakarevenge na kuchukua mali ya ngawira walioipata katika vita vile. Unadhani habari ikienea kwamba ushindi na nusra Waislamu wamepata kutoka kwenye vita vyenye idadi ya majeshi kama hiyo, unadhani wewe ni kiasi gani itathibiti kwenye mioyo ya wale watakaosikia kwamba Uislamu ni dini ya haki? Nadhani hii pointi inahitaji utulivu mpaka iingie kwenye akili. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema liyuhiqa alhaqa, nilikuamulieni muingie vitani hata kama hamkupenda, maandalizi hakuna, lengo nataka kuthibitisha haki. Uislamu dini haki. Hivi vita hivi ndiyo yauma alfurqan. Allah anasema yauma alfurqan, yauma altaqal jamaan, siku ya upambanuzi baina ya haki na batil. Itajulikana leo nani mkweli nani muongo. Wayubtila albatila, na Allah anachokitaka ni kuibatilisha ile batil moja kwa moja, watu wajue hawa hawana kitu, watu 1000 wapigwe na watu 313, tena kipigo cha kisawasawa, hamna kitu hapa. Walau kariha almujrimun, hata kama watachukia makafiri, watachukia waovu kuyaona hayo, lakini hivi ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu iwe, na ndivyo ilivyokuwa katika vita vya Badr. Sasa mazingatio gani tutayapata katika aya hizi ambazo tumezisoma hapa? Allah anasema liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatil. Jambo la kwanza, ewe ndugu yangu Muislamu, kule kuona katika aya Allah ameambatanisha mambo haya mawili, tunatakiwa tutulize akili, alhaqu walbatil, liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatila. Vitu viwili hivi lazima tuelewe. Sunna ya Allah ni kuwa as-sira'u baina alhaqi walbatili sunnatun mustamira, mapambano baina ya haki na batil ni mwenendo aliyouamua Mwenyezi Mungu uwe ni wenye kuendelea hapa duniani. Hakuna kustop. Pahala pakiwa na batil, lazima watu wa haki waje waithibitishe haki. Lengo ni nini? Liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatila. Hakuna kusema waachieni wenyewe, ewe, hakuna kuachiwa wenyewe, hakuna kuachiwa wenyewe. Udkhulu alaihimul bab, ingieni huko huko kwenye mlango waliopitia wao, pitieni huko. Fa idha dakhaltumuhu, nyinyi wenye haki wenye dini, mutakapoingia kule kwenda kupambana nao, insha Allah, fa innakum ghalibun, nyinyi ndo mtakuwa washindi, mtashinda, lakini kwa kigezo kimoja, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, Mwenyezi Mungu mumtegemee. Usimwambie kwamba atajijua mwenyewe. Hakuna kujijua mwenyewe hapa katika ardhi hii. Mapambano baina ya haki na batil haishi. Ahlul batil hawachoki kuifungua dunia, utandawazi, mitandao. Lengo ni kutuharibia vijana, lengo ni kutuharibia ndoa. Talaka zinatolewa, wanawake wanaharibu ndoa zao kwa simu, urafiki, mashoga, magroups na hivi na hivi. Hathaminiwi mume au hathaminiwi mke kwa sababu ya TikTok. Muda mrefu mtu anachukua kwenye simu kuliko mke wake, au muda mrefu anachukua kwenye simu kuliko mume wake. Ndoa zinavunjika. Washenzi ambao hawajali ndoa kwa sababu maisha yao ni maisha ya kihayawani, wakioana wasioane, wao kuingiliana inapita tu. Sisi hatuwezi kuingiliana baina ya wanawake na wanaume mpaka ndoa ipite. Sasa ndoa zetu wanatuvurugia, tunaumia sisi, wao hawaumii chochote katika hilo. Sasa hii ni batil, lazima patikane ahlul haqi wapambane nayo. Vipi watu wanapambana na batil kama hii? As-siraa, mapambano makali, na anachokitaka Allah ni kuithibitisha haki. Kwa hivyo wapatikane ahlul ilm, wapatikane maduat, wapatikane watu wa haki, wapambane mpaka kuhakikisha dawa inafika kisawasawa, tena huko huko kwenye mitandao ambao wao wameifungua watu wa batil ili kuharibu jamii za Kiislamu. Tunatumia mitandao ile ile Kwenda kuvamia kutengeneza jamii za Kiislamu. Hata kama haitotengenea jamii yote, lakini iko asilimia ambayo wao walikwisha iharibu, sisi tutaitengeneza kwa kupitia ile batil ambayo wao wamekuja nayo. Kwa hivyo asra'u baina alhaqi walbatil sunnatun mustamirra, hili jambo lazima tulielewe. Mapambano baina ya haki na batil, huu ni mwenendo ambao wenye kuendelea Allah subhanahu wa ta'ala ameuamua. Nahnu naishu fi zaman kathurat fihi alfitan, sisi tunaishi katika zama ambazo zimekithiri ndani ya zama hizi fitna, ma dhahara minha wa ma batan, fitna za waziwazi, fitna zilizojificha, mambo ni mengi sana. Washubuhat kadhalika, mambo ya shubha yako mengi sana. Dini imekuwa haijulikani, halali ya wazi haijulikani, haramu ya wazi haijulikani. Watu wajinga hawataki kusoma dini yao. Mara imezuka sijui Bitcoin, mara sijui imezuka upuuzi gani, mara mambo mengi ya shubha yanaibuka katika umma. Jamii hazina maulama wa kutatua mambo. Walfasad, na mambo ya ufisadi mbalimbali yamekithiri katika zama zetu. Lakin hadhihi alaya tu'ti yaqinan adhima, lakini aya hii tunayoisoma hapa, liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatila, inatupatia yaqini kubwa sana, inatupatia nguvu kubwa sana, anna albatila, kwamba mambo ya batili, ila zawalin, yanaelekea moja kwa moja kupotea, mahma tala, kwa vyovyote vile yatakavyochukua muda, yatadumu katika ardhi kwa muda mrefu mambo ya batil, lakini yataondoka kwa sharti watu waingie kupambana. Si hawa Makureishi hawa, ule ukafiri wao na ibada ya kuabudia masanamu si ilidumu kwa muda mrefu? Si watu wamezaliwa wameiona ibada ile na wakaamua kumfukuza Mtume Muhammad katika ardhi ya Makka kwa sababu anawalingania waiache ibada hiyo. Umeiona hiyo batil namna ilivyodumu katika ardhi na ikakita mizizi, watu wakadhania hakuna njia ya kuiondosha batil ile. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kututhibitishia batil haina nafasi, lazima iondoke, lakini panatakikana wanaume wa kutoa muhanga kuiondosha ile batil. Lau mungelikwenda kuvamia msafara mukapata zile mali bila ya kupambana, basi hii batili bado ingeendelea kubakia pale pale. Pengine watu huko duniani wangeliingiwa na mioyo ya huruma, wakasema maskini we, msafara wao umevamiwa, wamepokonywa mali zao, yule Muhammad jambazi tu kaunda kikundi cha majambazi huko kimekwenda kuvamia msafara wa watu. Watasahau kwamba hao Makureishi wamewatoa maswahaba katika ardhi ya Makka kwenda Madina na mali zao wakawazuilia. Hilo watalisahau. Sasa hivi watajadili tukio la Mtume na maswahaba wake kwenda kuzunguka ule msafara na kuupora zile mali. Umeona, batili ingeendelea kupata nguvu, lakini wakaambiwa ingieni vitani, pambaneni, wao kule, nyinyi huku, na idadi yenu hiyo na wingi wao ni ule, liyuhiqa alhaqa, ili Mwenyezi Mungu aithibitishe haki zaidi, wayubtila albatila, na aibatilishe batil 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 ila zawalin mahma tala. Batil lazima iondoke insha Allah, hata kama itachukua muda mrefu kiasi gani. Na pia vile vile tunapata mafunzo kwamba usitumie nguvu kubwa kwa kutaraji kwamba wakati wewe ndo unapambana kuiondosha batil katika nyumba yako, katika mtaa wako, katika msikiti, katika jamii, utaona matunda haraka kwamba nimefanikiwa, nimetoa mawaidha, watu wamebadilika. Inawezekana, inawezekana kabisa kabisa usione wewe matunda, lakini baada ya muda watakaokuja baadaye wataona matunda ya batil ile kuondoka kwa juhudi uliyoifanya wewe mwanzoni. Badri ilikuwa ni vita vya mwanzo, vimepiganwa na mambo yakawa, lakini sio ndo vita vilivyofanya Uislamu utawale katika ardhi.
Baada ya miaka 10 huko, baada ya miaka 8 9 huko, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, anapata nguvu, anatawala ardhini, anarudi Makka kuikomboa. Masahaba wengi washakufa walioshiriki vita vya Badri na wengineo, hawakuyapata yale matunda ambayo waliyaanza wao. Kwa hivyo usitake kwamba nataka leo kesho nione matunda yale. Wewe kuwa na subra, muhimu wewe changia katika kuiondosha ile batil. Insha Allah ujira wako utakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mazingira yanahitaji juhudi. Idhan huna hata katika maisha ya ndoa qad yahduth khilafat, huenda zikatokezea tofauti mbalimbali, khilafat, lakin alhadaf huwa islahu alhayati la hadmuha, lakin alhadaf huwa islahu alhayati la hadmuha. Kwenye ndoa tunaweza tukawa tunaishi, matukio yanatokea, tofauti zinatokezea, lakini lengo iwe ni moja, ni kutengeneza maisha ya watu, ni kujenga furaha ya watu, si kuvunja. Kwa nini? Kwa sababu lengo kuu alilotaka Allah liyuhiqa alhaqa, ni kuithibitisha haki. Na wallahi ndoa ya Muislamu kwa Muislamu ni haki, ni haki ambayo inatakiwa ipiganiwe, ibakie, isivunjike. Wayubtila albatila, na kubatilisha batil. Allah anataka kuziondosha batil. Uzinifu ni batil. Maisha ya kuvunja vunja ndoa, kuishi watu bila ya wake bila ya waume ni batil. Allah anataka watu waingie katika ndoa, wastirike, watu wazaane, ili umma uzidi kuwa mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakadha. Idhan katika maisha ya ndoa kad yahduth alkhilaf, huenda ikatokezea tofauti kama tulivyotangulia kutaja na tutaendelea kutaja. Lakini alhadaf, lakini malengo na makusudio ndugu zangu ya hii ndoa huwa islahu alhayati, ni kutengeneza maisha, si kuleta maugomvi na machafuko. We tengeneza, pambana, itengenee. Hiyo ndo haki unayoisimamia. Ndoa idumu, hiyo ndi haki unayosimamia. La hadmuha, si kuvunja ndoa ile. Idha hasala khilafun baina zawjain, kwa hivyo ikitokea tofauti baina ya wanandoa wawili, wamegombana maskini, tofauti, falmatlub, kinachotakiwa islahu lkhatai, ni kutengeneza lile kosa, walaisa kasr atarafi alakhar, na sio kuvunja ule upande mwingine ulioharibu. Yani wewe na mkeo mumegombana, isiwe kwa kugombana kwenu shabaha yenu tutaachana vipi? La, usimjadili mtu, jadili jambo hili. Jambo lililotokea hili ni kosa, kwa nini limetokea hili jambo? Vipi tunalisolve lisitokezee tena? Usimjadili aliyekosea, kwa nini umefanya hili jambo. Ukimjadili aliyekosea, kwa nini umefanya hili jambo, we huna akili, we huna adabu, we. Ukimjadili yeye mtavunja ndoa, na hiyo ni batil ambayo Allah tabaraka wa taala haitaki. Haki ni nini? Haki ni kufanya islah. Wa in tuslihu watattaqu, Allah zungumza kuhusiana na ndoa, ikiwa mtafanya islah mtatengeneza palipoharibika, watattaqu, na mkamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kujadili kosa lililotokea, kwa nini hili limetokea, vipi tunalisolve ili mimi na mke wangu tuendelee kuishi bila ya ugomvi, lisitokee tena hili. Kama litakuja ni jingine, na Allah alilete kwa utaratibu na atupe hikma za kulisolve, lakini hili lisitokezee tena. Kwa nini imekuwa hivi eh? Nimefanya hivyo mume wangu kwa sababu hivi na hivi. Ala, kumbe changamoto ni hiyo, basi tunaisolve kwa njia hii, hili halitokei tena insha Allahu taala. Hivi ndivyo hii aya inavyotupatia mafunzo. Lengo ni nini? Liyuhiqa alhaq, haki ithibitishwe, wa yubtila albatil, na batil yako pembeni.
Walau kariha almujrimun, hata kama waovu watachukia, lakini mambo yanyooshwe yakae sawa sawa. Alhadafu baqa'u azawaj, lengo kabisa kabisa ni kubakia hii ndoa imekaa vile vile. La alintisar linafsi, sio kunusuru nafsi, mtu kujitetea yeye, mimi si mkosa kwenye hili la, kama huntaki niache, nitaolewa na wengine, haichukui muda mrefu menshaposwa tena. Au mwanamume amwambie maneno kama hayo mwanamke, nitapata wanawake wengine, mimi nina mali nyingi, mimi nina pesa nyingi, siwezi kukosa wa kumuoa, mie maarufu, mie mzuri, wa hakadha. Lengo sio intisaru nafsi, lengo ni baqau zawaj, hii ndoa ibakie. Kwa nini? Kwa sababu kubakia kwa ile ndoa, kuna gurupu fulani la viumbe linakasirika, linakasirika, halipendi kuona ile ndoa ipo. Ni shaitan wa yani ile wa qaumuhu, shaitan na jamii yake. Katika vitu vikubwa wanavyovichukia ni kuona ndoa ya Muislamu ina maelewano. Ndio maana katika hadithi imekuja anna shaitana alayhi la'natullah yadh'u arshahu ala alma, shetani Mwenyezi Mungu aliyemlaani anaweka arshi yake juu ya maji, kiti chake cha enzi hicho juu ya maji. Basi fayabhathu sarayahu, anatoa makundi ya majeshi yake kuyapeleka huko kwenye jamii ya kibinadamu, liyudhillu annasa, ili wakawapoteze watu, wayufsidu alaihim ibadatihim, na wende wakawaharibie ibada zao wanazozifanya. Hivi ndivyo wanavyofanya. Fa idha rajaa haulai alqaum rajaat hadhihi saraya, hivi vikundi vya shetani alivyovitoa hivi, pindi vinavyorudi kwa bwana mkubwa kurejesha ripoti, yati hadha wa yaqulu lahu ana fa'altu kadha wa kadha wa kadha, mimi leo nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimemfanya mtu leo aache kusali, nimemfanya mtu leo mchana wa Ramadhani amekula, nimemfanya mtu leo hivi, yani mambo mengi pale yanatajwa. Basi wale wote wanaoyataja yote yale wala hawambambi shetani, hawampungi, isipokuwa alladhi yati ilayhi wa yaqulu lahu ana alyawm farraqtu baina almar'i wa zawjihi, yule atakayekuja kumwambia mimi leo nimefarakanisha baina ya mtu na mumewe au mtu na mkewe, ndoa nimeivunja leo, do fayudnihi, anamvuta karibu, anamkurubisha kwake. Yakhla taj rasihi, anavua taji la kichwa chake. Wayulbisahu iyah, na anamvalisha yule aliyekuja kumletea habari ile. Yulbisuhu iyah, anamvalisha. Kwa nini? Kwa sababu amemletea khabarun sarun jiddan, habari yenye kufurahisha sana. Alkhabar almuntadhar, habari iliyokuwa ikisubiriwa. Man yati ila huna wa yaqul innahu qad afsada baina alhayati alzawjiyya baina alikhwan wa bil akhas baina alzawjayn. Nani atakuja hapa leo atakuja kusema kwamba mimi nimefisidi baina ya maisha ya wanandoa wawili? Hadha alkhabar kana muntadharan, habari ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu. Fa idha bifulanin yati bihadha alkhabar, ghafla anaonekana anakuja na habari hii. Sual huna, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul walau kariha almujrimun, hata kama watachukia waovu.
Hal hunaka mujrimun ambaye ile jurmu yake ni a'dham mithla haulai shayatin? Hivi kuna mijitu miovu ambao ule uovu wao ni mkubwa kuliko shetani hawa na kaumu yake? Aljawab la. Bila shaka hii mishetani ni mijitu miovu, kazi yao ni kuhakikisha wanapoteza watu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, wao kazi yao ni kuita kundi lao na wenzi wao ili wakawe watu wa motoni. Idhan, katika kipengele cha ndoa kitawahusu zaidi hawa waovu mashaitan ambao mbio zao kubwa zaidi katika kuharibu ndoa, kuvunja ndoa, hizo ni mbio hazina mfano kwa wao. Na hadithi ya Mtume anasema anafurahi sana akiletewa habari kwamba hii ndoa imefanyaje, imevunjika. Sasa haki hapa ni nini? Haki ni kubakia ile ndoa. Batili ni nini? Batili ni kuvunjika ile ndoa. Aya inamaliza kwa kusema walau kariha almujrimun, hata kama waovu watachukia kuona haki inasimama na batil inapotea, hata kama watachukia na wachukie, lakini Allah anachokitaka ni haki isimame. Idhan huna tunaichukua hii aya kuifanyia faida katika maisha yetu ya ndoa. Tukisikiza hizi ayati za Qur'an tuzisikize kana kwamba tunaambiwa sisi, na sisi tunazisoma katika huu mwezi wa Ramadhan ili zituletee faida katika maisha yetu, zituletee faida katika maisha yetu. Idhan alhadaf ya ibadallah ayuha almushahidun alkiram, baqa'u zawaj, ni hii ndoa ibakie hata kama kutatokezea khilafat, matatizo katika ndoa. Kinachotakiwa ni kufanya islah alkhata, kulitengeza lile kosa lililotokezea, na sio kasr at-tarf al-akhar, sio kumvunja vunja yule aliyefanya lile kosa, la, lengo kulitengeza lile kosa. Kadhalik, tukienda kumalizia kikao chetu hiki, tunasema la tantadhir, la tantadhir ridha nnasi litatamassak bilhaqi, usisubiri radhi za watu ili wewe ndo ushikamane na haki. Wanapenda au hawapendi, wanafurahia au hawafurahii, usisubiri radhi zao. Ukishakubaini kwamba hili ndio la haki na hili ndio la batil, walau kariha almujrimun, hata kama watachukia waovu. Mukhalafat ahli albatil la tamna dhuhur alhaq, kwa sababu mukhalafa wao hata kama watachukia, sababu wao ni waovu, labda wao ni watu wa bid'a, na hiyo ni familia yako wewe, umezaliwa huko. Sasa usisubiri wewe mpaka waridhie ndo ulidhihirishe jambo lako la sunna. Hapana, mimi nitafanya hili jambo ni la sunna hata kama wao watu wa bid'a watachukia, walau kariha almujrimun walau kariha almubtadi'un, hata kama watachukia, mimi nalifanya hili kwa sababu ndiyo haki, liyuhiqa alhaqa walau kariha almujrimun. Idhan huna alfaida, la tantadhir ridha nnasi litatamassak bilhaq, usisubiri radhi za watu mpaka waridhie wao ndio wewe ushikamane na haki. La, wao hata kama watachukia, wewe kamata barabara ya sawa sawa. Kad yaskharu nnas min almultazim wa qad yuharibuna ahla alhaq, watu huenda wakafanya maskhara, wakafanya mzaha, kuwafanyia mzaha wale watu ambao wanashikamana na haki kwa maneno na vitendo, na huenda wakawapiga vita kwa pesa na kwa mbinu mbalimbali. Lakini alaqiba lilhaq, lakini siku zote mwisho mwema, mwisho mzuri, mafanikio yanarudi kwa watu wa haki. Kwa hivyo tumwombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika watu ambao tunapolijua jambo la haki tunaweza kulisimamia, lakini pia tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wale wenye kuijua haki kwanza. Maanake hicho ni kipengele chingine mbali.
Kule kufahamu kwamba hapa haki ni hivi, hiyo nayo ni ishu nyingine mbali hiyo. Ndio maana katika dua zilizopokelewa, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna jitinabahu. Ni maneno muhimu sana, yamepokewa na wewe na mimi tuna ulazima wa kuyahifadhi maneno haya. Yanasemaje? Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, arina, tuonyeshe, alhaqa, haki, haqqan, kuwa ni haki kweli. Tuonyeshe haki kuwa ni haki kweli. Maanake wakati mwingine mtu anaiona haki kuwa ni batil. Sasa sisi tuonyeshe haki kuwa ni haki kweli. Warzuqna tibaa, na uturuzuku kuifuata. Maanake kuna baadhi ya watu washaona kwamba hii ni haki kweli, halafu hawafuati kwa sababu zozote zile zitakazokuwa, na hivyo sivyo wanavyotaka. Allah anataka liyuhiqa alhaqa, kuithibitisha haki. Wa arina albatila, na utuonyeshe batil, batilan, kuwa ni batili kweli, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaona batil kuwa ni haki. Sasa sisi tunakuomba utuonyeshe batil kuwa ni batil kweli. Warzuqna jitinabahu, na uturuzuku kujiepusha nayo. Haya ni maneno muhimu sana, mwanandoa, Muislamu yoyote nje ya ndoa kuyashika na kuyakariri, kwa sababu ikithibiti dua hii Allah ameikubali, ameitikia kwako, umefanikiwa, kwa sababu unarudi katika lile lengo la Allah la hapa duniani, liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatil. Na wewe unamwomba Allah akuonyeshe batil ili uifuate, yani akuonyeshe haki ili uifuate. Hiyo maana yake nini? Maana yake wewe unaingia katika wale min alladhina yuhiquna alhaqa, wanathibitisha haki, wa yubtila albatil, na unamwomba Allah akujulishe batil ili uiwache. Wewe unamwomba Allah akuthibitishe katika wale wenye kuibatilisha batil katika ardhi, walau kariha almujrimun. Na kwenye hilo wewe usiangalie nani anachukia, nani anapenda, nani anaridhia, mazali mazingira na kuruhusu kuidhihirisha haki, idhihirisha haki. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah tutastopia hapa katika kikao chetu cha leo. Allah subhanahu wa ta'ala akitupa tawfik, tutakuja kukutana katika vikao vinavyofuatia mbele, na insha Allah tawfiki ya Allah ikianguka, tukija sasa tunakuja kuanza ndani ya vita vyenyewe. Hapa tumemaliza kuizungumza zile aya zilizokuwa zikizungumzia nje ya vita, kabla ya vita kupiganwa, ile situation ilivyokuwa na faida gani tunapata katika maneno aliyoyatumia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zile. Sasa kidogo tuje tuingie katika aya zinazozungumzia ndani ya vita vya Badri, Allah alivipeleka vipi, na sisi Waislamu tunajifunza nini katika hilo kwenye maisha yetu ya ujumla na hasatan kwenye maisha ya nyumba ya mke na mume. Tumwombe Allah tabaraka wa taala jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.